Yes, tuko hapa tena katika kupeana na kusanuana michongo.
Ah, haina haja.
Leo nimewaletea hii kitu. Mnamuona jamaa hapo anapima mchanga. Hii ni bonge moja la biashara. Kama wewe una mtaji wa kawaida au unataka kuanza hii biashara, ni bonge moja la mtaji. Unamuona hapo dogo anapima mchanga. Hii ni biashara moja nzuri sana na biashara kubwa sana kama utaifanya na kuizingatia. Kwa tunapeana michongo ya aina mbalimbali hapa. Kwa ukifuatilia video hii mpaka mwisho utaweza kunielewa. Nisikilize kwa makini maelezo yangu ninayokupa. Unajua, unavyotaka kufanya kitu siku zote lazima usikilize maelekezo vizuri, afu ukiwa na maswali na nini unaweza uka drop comment hapo kwenye comment section hapo chini, basi tukapata kuelewana vizuri. Huyo dogo ameshapima mchanga, tulikuwa tunarekodi kwa vipande vipanda na nimekurekodia katika utengenezaji wa item moja tu, lakini hapo anatengeneza item za aina mbalimbali. Kwa nikarekodi na ni item ya aina moja ya louvers. Kwa umeona hapo, huyo dogo hapo amepima vindoo 12 vya mchanga. Kwa vindoo 12 vya mchanga amechanganya na kindoo kimoja cha sumenti. Vindoo nikimaanisha vindoo vidogo vile vya lita 10. Kwa amepima vindoo 12 vya mchanga amechanganya na kindoo kimoja cha sumenti. Kwa hiyo ndo ratio. Sasa vitu nani hivyo wanaofyatua hivyo vina ratio tofauti tofauti. Kwa hapo unaweza kwa ratio ya hizo louvers unaweza ukachanganya vindoo 17 vya mchanga pamoja na mfuko mmoja wa sumenti, vikatoka vitu ambavyo viko vizuri, vimekomaa sana. Kwa hiyo wewe ukiwa unafanya hii biashara unabidi uzingatie hizo ratio, wateja wako waweze kuvipenda. Baada ya hapo dogo unaona hapo anachanganya simenti hapo. Unabidi uchanganye vizuri, uchanganye huo udongo uchanganyike. Umeona hapo amejaribu kuchanganya, umechanganyika, anafanya finalization hapo. Unachanganya mchanga unachanganyika. Kwa hivyo vindoo 12 na kindoo kimoja cha simenti vinafanya mchanganyiko huu hapo, anaweza kufyatua louvers. Kwa louvers unaweza ukafyatua. Sasa hii biashara ni biashara gani? Hii ni biashara zingine umepita sehemu mbalimbali umeiona. Kuna biashara ya kufatua vitu mbalimbali vya ujenzi. Umeona hapo anafyatua vitu kama paving zile za kutandika uwanjani, viwanja mbalimbali. Yani kwa mfano mtu anajenga nyumba yake uwanjani pale, anatandika zile paving ndogo ndogo zile. Kuna kufyatua hizo louvers kwa ajili ya kujengea magodown, labda madarasa na nini na vitu vingine vyovyote, sehemu ambazo ni kumbi kubwa kubwa zile ambazo zinahitaji kuwa na ventilation. Kwa mfano hata makanisa wanaweka. Kuna kufatua nguzo zile za fence, sawa. Kuna kufatua zile kuna ventilator fulani za air za kuingiza hewa kwenye nyumba juu zile, sawa, nazo zinaitwa louvers, ila wengi unakuta kwenye nyumba kwenye kona kwa juu unakuta kimoja labda cha mviringo au cha pembe tatu na nini, ventilator zile pale. Vile vile kuna kufyatua vitu vya aina nyingi sana. Kuna master fence zile kwenye fence kuna kuta kuna zile kuna master fence, kuna madude fulani hivyo wanaweka kwenye fence, unajenga tofali zako unaacha nafasi. Baada ya kuweka vyuma vyuma, wengine wanaweka vyuma vyuma nondo, basi unafyatua ile, kuna ile master fence inaitwa, inakuwa inaacha nafasi nafasi hivi. Nafikiri kwa wale wajenzi watakuwa wamenielewa, au ukienda sehemu ukiuliza master fence ni nini, basi utaweza kuambia. Umeona hapo anafanya finalization ya mwisho kabisa. Sasa huu mchanga ukishachanganya hivi, hautakiwi uweke maji mengi kwa ajili ya kufyatua hivi vifaa hivi vya ujenzi. Unaona maji unaweka kwa mbali, yani udongo unakuwa na maji, lakini ule maji wake yanaufanya ushikike kama donge fulani la ugali hivi, yani usiwe na maji mengi kama udongo wa lipo. Kuna mchanga wa udongo ule wa kupigia lipo kwenye nyumba, na kuna mchanga ule labda kokoto kufatua. Unaona kama hapo, unaona hizo kuna hayo makalavati yamefatuliwa hapo na vitu vingine vingi viko hapo vinafatuliwa. Kwa hiyo sasa mchanga huu unaona jinsi ulivyo, huo una maji. Yule pale jamaa mbele anafatua beacon. Beacon zile za kuweka kwenye mipaka ya viwanja. Kama una kiwanja chako kuna zile beacon zile za kuweka, au vile vile kuna zile beacon za kuweka kwenye zile zinazotambulikwa na Watu wa ardhi, zile beacon zinakuwa na namba. Kwa hiyo unaweza ukapewa tenda ya kufyatua zile beacon, unakuwa unacholea namba juu, au beacon mtu anataka aweke shamba lake ajue mpaka wake ni wapi, basi unaweza ukafanya hiyo kazi, unakuwa unaweka nondo katikati. Kuna zile nguzo ndefu, kuna vifaa vya aina nyingi sana, kuna tofali hapo unaweza ukafyatua kijiwe chako kikawa kina tofali. Kuna vitu vinaitwa capstone. Capstone ni yale mawe kama umeshapita barabarani, kuna barabara yanakuwa pembeni ya barabara. Sasa yale mawe mara nyingi watu wa barabara wanaweza kukupa tenda. Kama jamaa hapa yeye anapataga tenda za barabara, lakini tenda nyingi zinatoka kwenye zile taasisi kubwa kubwa. Mfano, ukienda Sheli unakuta mle pembeni wamezungushia kuna tofali fulani zimesimama hizi. Zile zinaitwa capstone. Kwa hiyo unaweza ukapata zile tenda. Kwa hiyo kuna capstone za ratio ya aina mbalimbali. Unaona kuna hizo culvert hizo unaweza kufatua. Unaona sasa louvers ndio hizo hapo, hizo zimeshafatuliwa. Kwa hiyo nikawa nimeomba jamaa tupige video hapa ili niweze kuwaletea content wa watazamaji wangu. Kwa hiyo kuandaa content ni kazi sana. Umeona hapo jamaa ameshashindilia kwenye frame yake ya louvers, ndo kama hivyo anafanya finalization, anafuta juu kama hivyo. Basi anaenda kuiweka, anaenda kuitoa hiyo frame, utaona jinsi itakavyokuwa imetoka. Kwa hiyo hii ni bonge moja la biashara unaweza ukafanya kwa mtaji wa shilingi 400,000 mpaka 500,000. Lakini hiyo ni kwa kuanza pakubwa. Unaweza ukaanza na mtaji hata wa 200,000, ukashusha kitipa kidogo cha mchanga cha shilingi 70,000, basi ukaanza kufyatua sampo zako. Kwa ina maana achana na kutapeliwa. Kuna watu wanatapeliwa huko, sio kwenye QNet wanaenda kukusanya vijana. Kama kijana una nguvu zako, basi unaweza ukawa na shilingi yako 200,000, ukaleta kitipa kimoja cha mchanga kidogo cha shilingi 70,000, ukachukua na mifuko yako miwili mitatu ya simenti, ukaanza kufyatua sampo zako kama hivyo, ukaweka, watu wakija kuelewa ndio wanakupa sasa tenda zao, unaenda unawafatulia kama ni paving, kuweka kwenye nyumba zao wale wanaojenga, fyatua vitu vya aina mbalimbali vya ujenzi. Kwa hiyo nenda sehemu mbalimbali, tembelea mle wanaofyatua fyatua, waulize wanafanyaje zile kazi, au unaweza ni consult mimi mwenyewe baada ya kuona hii video ukaniandikia hapo, bwana huu mchongo na ujuaje, au unaweza kufanya vipi? Mimi naweza nikakupa maelekezo mazuri na wewe ukaanza, kwa sababu mimi mwenyewe hao watu nimekaa nao na michongo mbalimbali naijua. Vile vile naweza nikakwambia kwamba mimi mtaa naujua, yani mtaa naujua, kwa mishe mingi nazijua. Kwa hiyo unaweza ukaniconsult mimi mwenyewe nikakupa mchongo na nikakuelekeza ukafanya hii kazi wewe kama kijana na ukajipatia kipato chako. Kwa hiyo tusanuane kama hivi sisi kama vijana, kwa mchongo ndio huu hapa. Cheki huo mchongo. Yaani mchongo unaweza ukafatua ukaweka sehemu yote ambayo ina kipito, barabara kubwa kubwa, barabara zile kubwa kubwa pembeni, unaomba mtu unafatua. Umeona hizi hapa louvers zishakauka safi, tayari kwenda kwa mteja kuuzwa.